Karibu tena katika kipindi pendwa kabisa cha ushauri wa mapenzi, sehemu ambayo tunakutana kwa ajili ya kujadili na kupeana ushauri mbalimbali juu ya changamoto ambazo tunazipitia. Sasa leo kwa kuanza, niko na kisa cha huyu dada hapa. Anasema kwamba mimi nipo na mpenzi wangu katika mahusiano, ni mtu ambaye nampenda sana sana sana, na kiukweli nimejitoa sana kwa ajili yake, lakini kitu ambacho kinaniumiza moyo ni kwamba siku za hivi karibuni amebadilika sana sana sana, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Sasa hivi haoni tena haja ya kuwasiliana na mimi, hanijali wala kusikiliza hisia zangu, na inapokuja suala zima la mawasiliano hataki kabisa kuongea na mimi. Yaani hivi ambavyo tunaongea, imepita wiki 2 bila kuwasiliana. Je, nifanye nini? Na hii inamaanisha nini? Hili ndio swali ambalo binti huyu anahitaji kupata ufafanuzi. Yawezekana na wewe ukawa unapitia changamoto ya namna hiyo. Kwa hiyo makala hii hapa isikilize kwa makini sana, na imani itakusaidia. Kwanza lazima ufahamu kwamba hakuna kitu ambacho kinatokea tu ghafla bila ya kuwa na sababu zake za msingi. Ukiona mpenzi wako mwanzoni alikuwa anapata muda kuwasiliana na wewe, lakini ghafla ukaona vitu vyote vimezimika, basi lazima kutakuwa na sababu. Sababu zipi hizo? Kwanza, yawezekana upendo umeisha au umepungua, na hii huwa inatokea sana katika mapenzi. Yawezekana mlikuwa mnapendana sana, lakini kuna visa visa fulani ambavyo vilitokea pakati, labda mkakwaruzana, mkagombana. Sasa vile visa vikawa vinaondoa upendo taratibu, ikafika hatua mpenzi wako akaondosha upendo wote kwako. Sasa kama upendo umeisha, maana yake ni kwamba hataona tena ule umuhimu na uzito wa kuwasiliana na wewe, na ndio maana inaweza ikapita siku 3, wiki bila hata ya kugusa simu kuongea na wewe. Kwa kawaida ni kazi sana kwa mtu ambaye unampenda kupitisha hata siku moja bila ya kuwasiliana naye. Kwanza moyo wako utakuwa una wasiwasi muda wote. Kaamkaje? Kashindaje? Yuko sehemu gani? Anafanya nini? Lazima akutafute. Lakini inapokuja swala hilo, maana yake upendo hamna. Sababu ya pili, kuna mtu mwingine amempata kwa wakati huu, na huyo mtu anamweka bize sana. Ni ukweli ambao unauma, lakini kuufahamu ni muhimu sana. Unapoona mpenzi wako inapita wiki 2 bila kuwasiliana na wewe, maana yake ni kwamba kuna mtu anayemweka bize. It's not a matter of job, sio kazi. Kwa sababu kama ni kazi kila mtu yuko bize na kazi, lakini pamoja na ubize huo tunapata muda wa kuwasiliana na wapenzi wetu, hata ule mdogo na au ile nafasi ndogo ambayo unaipata, unaitumia nafasi hiyo hiyo. Upo zako kazini, unakula chakula, chukua simu yako na mtext mpenzi wako, umeshindaje, umeamkaje, niko sehemu fulani, niko busy, nitakucheki muda fulani. Kweli muda huo ukifika anakutafuta. Of course nilikuwa na kazi hizi hizi hizi, lakini sasa hizi tunaweza kuongea kwa robo saa, then tukaendelea na mambo mengine. Upendo. Kama upendo upo, ubize haupo katika mapenzi. Kwa hiyo ana mwingine ni sababu ya pili. Kuna mtu ambaye anamweka bize sana, kwa hiyo haoni tena umuhimu wa kuwasiliana na wewe. Lakini jambo la tatu, kama ulimkosea basi bado ana kisasi na hajakusamehe. Hii huwa inatokea. Mmekwaruzana wewe na mpenzi wako, kuna kosa fulani umemfanyia. Mara baada ya kumfanyia kosa hilo, akakwambia bwana, nimekusamehe, tuendelee na maisha kama kawaida. Anakuita, anakutumia, anakuvua nguo, anakuchezea, unaondoka. Ghafla ukimya unawatawala. Unaanza kumuuliza, mbona haunitafuti? Kila siku nakutafuta mimi, natuma message haujibu, napiga call haupokei, kuna shida gani? Au haujanisamehe? Anakwambia hapana, nimekusamehe bwana, kila kitu kiko sawa, lakini sasa hivi niko busy sana. Oh, basi naomba badilike. Akwambia fine. Kesho inarudia vile vile, hakuna kukutafuta, hakupigii, hakufanyaje wala kujuliana hali. Unapoona upo katika hali ya namna hiyo, maana yake ni kwamba amekusamehe, lakini hahitaji tena kuendelea na wewe.
Kuna makosa ambayo ukiyafanya au kumfanyia mpenzi wako anakusamehe kwamba nimekusamehe, lakini sitaki niendelee tena na wewe. Kwa hiyo hiyo ni sababu amekusamehe, I mean umemfanyia kosa, amekusamehe, lakini hahitaji tena mazoea na wewe, na ndio maana anaanza kukaa kimya ili mradi u give up, ukate tamaa, uondoke zako. Kwa hiyo hii ni sababu. Lakini sababu nyingine anakupima, wewe ni mwanamke wa namna gani? Je, akiwa kimya utafanyaje? Japokuwa siku zote huwa nasema hapa kwamba hakuna kipimo cha wiki mbili au kipimo cha wiki moja. Kupimana katika mapenzi kupo, lakini unafanya ile temporary silent of calling. Kwa mfano asubuhi hadi mchana au mtafute mpenzi wako, then unaanza kufikiria, je, yeye atafanya nini akiniona mimi niko kimya? Kwa mtu ambaye anakupenda lazima atakutumia message au atakupigia, mbona upo kimya sana, umeamkaje? Unasema ya, kumbe niko na mtu ambaye nipo katika mawazo yake na moyo wake. Lakini inapotokea wewe haujamtafuta na yeye imepita siku ya kwanza kimya, wote ni mabubu. Inapita siku ya pili kimya, hakuna anayemtafuta mwenzie, maana yake ni kwamba upendo kati yenu bado haupo katika kile kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo kuna baadhi wanafanya hivi kupima kwamba nikifanya hivi mpenzi wangu atajisikiaje, atareact vipi na atafanyaje. Na mara nyingi hawa watu ambao wanakupima, anapokaa kimya ukamtafuta akaamini, basi mambo yanaendelea kama zamani, anakutafuta, mnachati, mna enjoy. Lakini ukiona pamoja ya kwamba unajipendekeza sana kwake, lakini bado yuko vile vile, hapo hakuna kipimo tena, bali upendo umeisha. Tunakuja, je, nifanye nini? Inapotokea niko na mpenzi mwenye hali ya namna hiyo, jambo la kwanza kabisa la kufanya, jifunze kukaa kimya. Wakati mwingine unadharaulika, haheshimu hisia zako, hakujali kwa sababu unajipendekeza sana sana sana. Upendo huo unakuja na kuondoka. Sasa unapoondoka upendo huo, lazima utambue kabisa sehemu hii upendo ulikuwepo, lakini kwa sasa upendo hakuna tena. Kwa nini nifanye? I have to be silent. Lazima uwe kimya. Ukikaa kimya, kuna vitu vitatu ambavyo utaviona kwa macho yako. Kitu cha kwanza, kama bado anakufikiria, utaona anakulalamikia sana. Yaani yeye ndiye alianza kukaa kimya. Sasa na unapokaa kimya, anaumia, anakutafuta. Sasa hivi unakuwa na kiburi, Kuna mtu mwingine nini umempata? Mbona hunitafuti? Leo ni siku ya ngapi? Ambia, na wewe mbona hukunitafuta? Mimi nikaa kimya tu kwa sababu nilikuwa na mambo yangu fulani fulani fulani. Kwa unajua kabisa huyo mtu ananifikiria, lakini anapenda sana mimi nianze alafu yeye ndio ajibu. Lakini jambo la pili, kama umekaa kimya na yeye akakaa kimya, wala kukusumbua kwa namna yoyote ile au kukuuliza kuna nini, ujue tu bwana, upendo hamna. Kwa hiyo usije ukaforce au kulazimisha sana vitu ambavyo haviwezekani. Ulikuwepo, kwa sasa haupo, fanya maisha mengine. Kwa hiyo lazima ujifunze kukaa kimya ili mradi uweze kufahamu mustakabali wa maisha yako ya mahusiano. Lakini jambo la pili, nini ufanye? Usifanye yale ambayo anayataka ufanye kwa wakati huo. Hii huwa inawashinda wengi sana ambao wanawapenda sana watu ambao wao kiwango chao cha upendo ni kidogo. Ikoje? Iko hivi, unakuta mpenzi wako anakukalia kimya wiki mbili, wiki tatu, alafu wiki ya nne anakutumia message, mambo, na unajibu safi, vipi? Kwa kuwa ulikuwa umemisi, umeumia sana. Kwa unapoona ile message unapata ile faraja ya matumaini kwamba leo kanikumbuka, sije akili yake imerudi, hebu ngoja nimjibu vizuri. Kwambia nimekumisi bwana mpenzi wangu. Anasema wow, kumbe umenimisi. Nimekumisi. Hebu naomba uje sehemu fulani tuweze kuongea.
Nimemiss sana penzi lako. Na ukiangalia unampenda, umetoka mbali, unasema ngoja niende bwana. Jiandaa pale haraka haraka unafika. Fika kule anakutumia kingono, unafanya uzinifu pale, mara baada ya kumaliza mnaachana, na mkiachana pale mawasiliano yanakata tena zi. Napita wiki, unaanza kulalamika, mbona hivi, nimekuja hujabadilika, umefanya hivi, unamlalamikia mno, mbona mbona mbona, kila siku ni mbona haujibu, mbona ufanye hivi. Wiki inapita, mtu yupo kimya. Wiki ya pili akikuhitaji tena anakutafuta. Sasa ukienda tena, maana yake hauna akili, na lazima ujiambie wewe mwenyewe kwamba mimi bwana sina akili, nitaila ni chizi. Kwa nini? Kwa sababu umeona kabisa sehemu hii haina upendo, na kiashiria cha kwamba hakuna upendo kipo, lakini unajipeleka wewe mwenyewe na viguu vyako. Nini unafuata? Tena kufuata magonjwa. Kwa hiyo unapoona amekaa kimya, usipende kufanya yale ambayo anayataka, na wewe kuwa na msimamo. Kakaa kimya wiki mbili, siku nakutafuta, bwana mimi nimekumisi, nahitaji uje tuonane. Mwambia oh, utakuwa busy sana, lakini kama unanipenda hebu tuonane katika misingi ambayo ni sahihi. Kwambia misingi gani hiyo? Njoo kwetu tujitambulishe, ufahamike, ndoa ipite, tutaishi pamoja, shida iko wapi? Lazima atakimbia. Kama ni mchezeaji na upendo ulishaisha, lazima atakimbia. Kwa hiyo muda mwingine jifunze kumfanya mpenzi wako akumisi. Hii itakusaidia sana kuweza kutambua nani ni sahihi na nani ni mchezeaji. Lakini jambo la mwisho, nini nifanye? Mwache aende. Zikipita wiki mbili tatu, hakuna ambaye ana mguso wa kumtafuta mwenzie, au wewe mguso umeupata unamtafuta lakini harespondi wala kujibu chochote, mwache aende. Kaa kimya. Unapokaa kimya, anza kutengeneza upya sasa maisha yako ya ndani kitabia. Yawezekana kuna tabia ndio zimekuwa sababu za yeye kufanya hivyo, badilika. Kiimani, yawezekana imani yako ni dhaifu sana. Yaani wewe unapoitwa tu tayari unaenda kuvuziwa nguo, unaziniwa, umeitwa huku umeenda unaziniwa. Imani ile ya pepo la kishetani ndio linalokutesa. You have to change. Lazima ubadilike. Kwa hiyo badilika, rudi katika imani yako, omba sana Mungu, mlilie akuonyeshe chaguo jema na kuondoshee yale machaguo mabovu ambayo yapo katika njia yako. Utaona wale wote ambao walikuwa na nia ya ovu ya kukuchezea, utaona kila mmoja anakata mawasiliano. Na unapoona hali hiyo, sema Mungu asante. Hata kama uliwapenda sana, inakuumiza sana, lakini mwambie Mungu asante, kwa maana umeniondoshea tatizo katika maisha yangu. Anapoondoka huyo, basi Mungu atamleta ambaye anafanana na wewe, kwa kukupenda, kukujali, kukusikiliza, kukutii na kutamani kuwa na wewe wakati wote. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaondokana na changamoto hii. Lakini kuendelea kung'ang'ania, maana yake ni kuendelea kujishusha thamani kama mwanamke au kama mwanamume. Kuna wanaume kuta mwanamke kamwacha analazimisha. Takufa na stress bure ndugu yangu. Sasa kama mtu haoni umuhimu wako, imepita wiki mbili, hajui umeamkaje, umelalaje, unaumwa, hauumwi, umepata ajali, haujapata ajali, na wala haoni wala kushtuka kwa chochote kwa kukaa ukimya wako. Sasa kuna haja gani ya kuwa na mtu wa namna hiyo? Kwa hiyo you have to train yourself. Lazima ujifunze mwenyewe kukaa kimya ili mradi uweze kupita katika mikono ambayo ni sahihi. Kwa kusema hayo, nina imani wewe ambaye umeuliza swali hili na mwingine yoyote yule ambaye ana changamoto ya mawasiliano kati yake yeye na mwenzi wake, basi utajua ni sababu ni zipi na nini ufanye unapopitia changamoto hiyo. Lakini je, tupo katika ndoa sasa? Na mpenzi wangu ananikalia kimya. Je, nifanye nini? Naishi naye ndani, ni mume wangu wa ndoa au mke wangu wa ndoa, lakini amesafiri na amenikalia kimya. Je, nifanye nini? Takuja kuleta makala nyingine hapa kuelezea kwa wanandoa kama utatokea ukimya kati yenu, Nini kifanyike? Lakini kwa sasa asanteni, na msisahau tu kusubscribe katika chaneli hii ili mradi tu uwe wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.